Kuita hivyo alafu haunisikii.
Si unajua vioo sijasikia vizuri bosi.
Yesu yuko wapi?
Isco, sijajua alikuwepo hapa.
Nenda ofisini kwake pale mwambie namhitaji mara moja.
Unamhitaji Isco?
Changamka. Sasa nirudie nini tena?
Okay. Bosi, ni ndugu yako Isco?
Wewe bwana una maswali ya kuniudhi.
Dakika moja.
Shida nini? Isco. Isco mdogo wangu. Isco. Tambua kwamba mimi sikufanya vile kumaanisha kwamba simpendi yule mwanamke. Sikufanya vile ili kuweza kuvua uchi wangu. Nilifanya yote haya ili tu kuona kwamba damu yetu haipotei. Ndugu wangu, wazazi wetu wameturithisha kila kitu. Dunia kwenye maisha yetu, pesa, mali, everything we have. Lakini ndugu wangu, umekuwa mpumbavu wa kupitiliza. Isco, niliweza kuyaruhusu haya ili uweze aibu yako ambayo niliweza kuipata. Lakini Isco, leo hii sasa unataka kuniambia kwamba unataka kujimilikisha shemeji yako. Do you think kwamba mimi sikumpenda yule mwanamke? Okay. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja Isco. Tafadhali acha hiyo michezo, sawa? Acha huo mchezo mara moja. Nilikuruhusu ulale na shemeji yako ili tu umpatie ujauzito na sio kuingia deep kwenye mapenzi na shemeji yako. Alafu kingine, wewe ni damu yangu, wewe ni ndugu yangu, mimi nitakuwa Isco. I'm still love her, bado nampenda na nampenda sana. Sasa tafadhali chagua haya mawili. Ukiendelea na upumbavu wako, mimi nitakuua, alafu na mimi nitakufa. Na uniambie kama uko tayari mimi na wewe tufe kwa ajili ya mwanamke ambaye sio ndugu yetu. Uniambie.
Bro, acha nikueleze tu kitu kimoja. Yule mwanamke nampenda.
Eh?
Kama umechagua undugu ufe ama wewe ufe mimi nife, mimi niko radhi niishi naye.
Isco, are you mad? Leo hii unajitoa ufahamu kwa ndugu yako kwa ajili ya mwanamke. Do you ever thinking about me? Do you?
Bora iwe hivyo.
Unapotea wapi ndugu yangu? Isco, unataka kuniambia kwamba umeshaingia kwenye mahusiano kabisa na shemeji yako? Ninasikia kwa watu, nimefanya uchunguzi, nikagundua ni kweli. Unakiri upumbavu mbele yangu mimi. Naomba nikuulize kitu.
Sungu hivyo.
Naomba nikuulize kitu. Do you ever feel in love with your brother? Even us? Do you ever tell me? Do you ever feel in love with your lovely brother? Even us? Do you ever feel in love with me?
Mbona karibu? Eh? Nimeshakwambia ninampenda. So, utakapotaka wewe, utakapoamua wewe, ni sawa tu. Yeah.
Kwa yule mwanamke.
It's okay.
Tufe mimi na wewe.
It's okay. Yeah. Are you man? Yeah. Wewe hivyo.
Sasa nyinyi mnagombana kitu gani nyinyi ndugu nyinyi?
Ungemwacha aje? Eh? Sasa unajua?
Kwani nini shida?
Mnagombana kitu gani?
Njoo! Njoo!
Isco, nataka tuelezee. Kwani shida ni nini?
Nini shida sasa?
Ona jasho lilipokutoka bosi. Yule si kakako bro. Eh? Naomba tuambie ndugu yangu.
Sasa mtasifa gani kwenye kampuni? Mambo gani sasa?
Ungeniacha tu.
Ndio kama yule
Hapo kaa tu.
Ungeniacha tu.
Hata kugombelezea utaki.
Dakika mbili tu.
Ila Isco, bosi.
Hebu tueleze shida ilikuwa nini baba? Mpaka mnagombana tu ndugu nyinyi.
Mwenyewe.
Sasa mwenyewe kafanya nini?
Bro. Hii ni ofisi lakini yule ni kaka yako. Na sisi ni wafanyakazi wenu. Kama mnaizalisha ofisi.
Okay. Unajua nini? Uzuri imefika kwa wakati. Ila mengine hayawahusu. Naweza kwenda kuendelea.